Nasikia kukuombea jambo hili katika majira ya mwisho huu wa mwaka, kama ambavyo Sara anasema kwenye Mwanzo 21 na ule mstari wa 6, anasema Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Ninakuombea katika majira haya ya mwisho wa mwaka, kabla mwaka huu haujaisha, Bwana akufanyie kicheko. Ninakuombea Bwana akufanyie kicheko kwenye biashara yako. Nakuombea Bwana akufanyie kicheko kwenye ndoa yako. Nakuombea Bwana akufanyie kicheko kwenye kazi yako, na akufanyie kicheko ambacho kila atakayesikia atasema, hakika huyu mama ana Mungu, huyu baba ana Mungu, huyu kijana ana Mungu, huyu dada ana Mungu. Na Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Na kama Sara alizaa kwenye uzee wake na Mungu akampa kicheko, ninaona na wewe kabla mwaka hujaisha, katikati ya machozi na kukata tamaa uliko nako, naona Mungu akikufanyia kicheko, naona Mungu akikupa Isaka wako, na kila atakayesikia jambo Mungu alilokufanyia atasema kwa kweli, mwacheni tu huyu mtu ana Mungu. Na kabla mwaka hujaisha, Mungu akupe kicheko kwa jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu, Mungu akupe kicheko kwenye biashara, kwenye maono, kwenye ndoa yako, kwenye kipawa, kwenye kampuni yako, kwenye familia. Mungu akupe kicheko katika jina la Yesu, na kila atakayesikia atacheka pamoja na wewe katika jina la Yesu.